Kwa hiyo maendeleo au mafanikio ya mtu yeyote yanapatikana kwa kujenga umoja huu, na unajengeka huu umoja tunapokuwa wote ni wamoja. Unawasilisha mbele ya timu vitu ambavyo unavisimamia kama mtaalamu kwenye idara yako, lakini wenzako wanapima uwezo wako wa kufanya kazi na wanajua shughuli unazozifanya na wanaweza kukukosoa, inakujengea uimara. Mtu wa ardhi hapa mmemshuti maswali mengi sana. Kwa hiyo inajenga uimara wake wa kusimamia shughuli zake zile alizopewa, lakini ni kuona na wapi ambako pengine anahitaji kufanya vizuri zaidi. Kitu kingine tunasema ni ubunifu. Mimi kwangu hapa ni njia yangu ya ubunifu ya kwamba ni jinsi gani sasa nafikisha message kwenu. Nitazipata baada ya nyie kuwa mmefanya uwasilishaji wa hizo taarifa ambazo mmeziona. Sasa niseme, lakini pia inajenga zile skills za kiutawala. Kuna watawala ambao wamejengeka kwenye mifumo kwamba hawajawahi kuulizwa maswali, kwa hiyo na wao hawataruhusu maswali. Yaani hawajawahi kuruhusu walipokuwa subordinates. Kwa hiyo hawategemei kwamba wewe kiongozi aruhusu kuulizwa maswali. Na mara nyingi utakuwa upati nafasi ya wewe kujua kinachoendelea. Lakini kwangu mimi ni ruksa. Tunapokuwa kwenye mikutano hiyo we are of the same level. Si unabaki tu na cheo chao. Wewe unaondolewa waraimu ukikaa hapa. Ukakaa hapa ukaulizwa maswali ukawa challenge. Inakujenga na inapunguza hata wakati mwingine zile jaziba zile. Unakuwa umezoea kwamba akiulizwa hiki atajibiwa hiki. Lakini ni njia ambayo mimi nafikiri inanisaidia. Sasa niseme, ili tuweze kufika kwenye malengo, huo ubunifu tunaosema, ipo njia moja tu. Formula ni simple. Ainisha changamoto ulizo nazo kwenye idara yako. Ziainishe changamoto kwamba mimi ni, labda tuseme kitu kimoja, yaainishe majukumu yako ulionayo, ziainishe changamoto zinazokusababisha wewe kutoyatimiza majukumu yako. Chagua changamoto zipi ziko ndani ya uwezo wako. Ukishaziona changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wako, weka malengo ya kuziondoa hizo ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Then you will have made it. Mimi ndiyo ninayoiona ni njia nyepesi sana ya kusababisha kwamba tunaweza kwenda huko. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa hamna malengo ambayo yako specific ya mwaka kesho, tumia hii nafasi ya hizi siku zilizo chache kwenye majukumu yako. Ni changamoto zipi ambazo ziko ndani ya uwezo wako wewe na watu wako ulio nao, ni zipi kwa mwaka huu? Sio lazima ziwe zote, chukua mbili tatu, ili tutakapokuwa tunamaliza mwaka ule tunaona kwamba ni namna gani tunaweza kuwa tumekuwa na kitu cha ziada tulichokuweza kukifanya. Na hapo inakuwa ni kitu cha ziada, kwa sababu ukishaziainisha changamoto ina maana umejustify kwamba ndio zinakukwamisha wewe kutimiza majukumu. Kwa hiyo kokote utakakoitwa utasema changamoto ni hizi. Sasa what next extra do we demand from you? Zione zile ambazo ziko ndani yako wewe unaweza kuzitatua na ukazielezea watu wakajua kwamba kweli hapa ulikuwa na changamoto. Kwa mfano kama uliotuambia ya watumishi, kwenda na watumishi kwenye maeneo, ni changamoto ya watumishi, huwapa watumishi, lakini kama umeamua sasa kuwatumia kwenye maeneo tofauti tofauti, hapo mtu anakuona kwamba hii changamoto umeiown na ukaisolve. Sawa na mtu wa hospitali naye umeliongelea hilo pia. Kwa hiyo hiyo ndio inatusaidia kwenda ziada na kutuonyesha kwamba sasa tumeelimika. Kuelimika ni kustaarabika, na kustaarabika kunatusaidia sisi kupambana na mazingira yetu ya kazi tuliyonayo. Baada ya kusema hayo, niwatakie heri ya mwaka mpya. Tutaendelea na utamaduni huu. Nahitaji kuona watu mkifanya kazi, ukijivunia kitu kimetokana na ubunifu wako. Ukijivunia umepewa hela ya serikali, umeisimamia, umesave kiasi fulani. That is my best interest. Hata wao watu ambao mnasema sasa, yani watu kwa mfano kama elimu, mngekuwa mmeshakaa kwamba kumbe syllabus hizi tunaweza tukawa tumeonyesha, hata kama mtu alikuwa syllabus ya darasa la sita haikukamilika, tunaweza tukawa tumekamilisha kwa muda huu, hicho kipindi ikawa imekamilika. Nitaendelea kufuatilia, nitaendelea Jaribu kila aina ya mbinu kuhakikisha hii ofisi tunakuwa ni wamoja, tunafanya kazi kwa ushirikiano na tunapata mafanikio wote kama timu.